Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakampiga na wakamwacha akiwa amejeruhika. Bwana Yesu asifiwe. Basi kulikuwa na kuhani alipita akamwangalia na kaenda zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlawi naye vivyo vivyo akapita akamwangalia na kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Msamaria mwema alipofika alimfuta majeraha na kumkweza kwenye mnyama wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda naye mpaka kwenye chumba cha wageni. Huyu alikuwa na upendo kiasi kuwa hata mtu asiyemjua akamfanyia upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huu upendo ndio topiki yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nini? Upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia tofauti za ndani kwa mtu mwingine, ama tunaweza sema ni ile hali ya kuwapenda wenzako, kuwapenda majirani zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umpende jirani yako kama nafsi yako ilivyo, nafsi yako ujipendavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika Yohana 16:3-16 ukisoma nasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu alitupenda hata akatoa mwanawe. Sijaona mimi mtu atoe mwanawe kwa ajili ya dhambi za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alitupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata akatoa mwanawe pekee ili ambaye anamwamini apate uzima milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea unaambiwa, kwa maana Mungu hakumtoa mwanawe pekee ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nimetangulia kusema hakuna mtu ambaye anaweza mwanawe kwa ajili za dhambi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alitoa mwanawe pekee ili aje atuokoe, akatufia msalabani, akatoka dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie katika aina za upendo. Aina za upendo, ya kwanza kuna upendo ambao unaitwa storge. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upendo ambao tunaweza sema ni upendo wa kujaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo huu hata katika ile story ya David na Jonathan. Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli, lakini sasa David alikuwa anataka kuwa mfalme yeye. Yule Sauli alikuwa hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa na chochote atakachopanga na mtoto wake kumfanya Daudi. Mtoto wake Jonathan alikuwa anatangulia kwenda kumwambia Daudi kwa sababu alikuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyopanga, alikuwa amepanga akamuue ili asipate ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Jonathan akamfuata akamwambia asifike kule wala asiende huko hayo makao ya huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na David hakuuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni upendo wa kujaliana ambao unaitwa storge. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mandugu wamekosana, lakini hapo kukitokea kitu kibaya, mfano ashikwe na ugonjwa, lazima huyu ndugu ambaye walikosana atamfuata na watarekebishana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo fileo ni huu upendo huenda sana kwa ndugu na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na marafiki hupendana, lakini upendo wa moyoni haudumu, unadumu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unasema tayari, unasema yaani unampenda, lakini moyoni humpendi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 nitasoma. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 9 nasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukiaye ndugu yake yumo gizani hata sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nimesema unaweza sema kuwa unampenda kama jirani yako, lakini kwa moyo wako humpendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimpenda ndugu yako na moyo wako kakuwa umekubali kuwa unampenda, ndani yako utakuwa hakuna Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo erosi ni upendo unaozaliwa na hisia. Hiyo huenda sana kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo agape, upendo usio na masharti, yaani upendo wa kimungu. Katika Yohana 13 nitasoma mstari wa kwanza. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayo toka katika ulimwengu kwenda kwa Baba yake, naye amependa watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda sana. Katika upendo wa agape tunaweza sema ni upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akamtoa mwanawe pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona Mungu awabariki.
Makofi, makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ule umbali alionitoa. Bwana Yesu asifiwe. Niingiapo nitokapo naona mkono wake ukitenda pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Debora, natoka kanisa la Kibarani Baptist na mchungaji wangu anaitwa Joseph Kakubu Menzi.
Amen.
Niko hapa mbele yenu kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutaenda kujifundisha kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwanza tutaanza kudefine upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni hali ya kuvutia moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nitaenda kuongelea kuhusu umuhimu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umuhimu ni kitu ambacho tunafanya after kuperform upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umuhimu wa kwanza tutaenda kuongelea kuhusu tukiwa na upendo kwa tunakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata naweza kutoa mfano hapa, tungekuwa hatuna upendo tungekuwa hatuna furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendo ndio umetufanya tukakusanyika mahali hapa ili kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa ule umbali ambao umetutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si rahisi, haijagharimu mkono wa mwanadamu, bali ni Mungu peke yake ndiye anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kama tuko na upendo tunakuwa na furaha. Yaani Mungu alitupenda hata akamtoa mwanawe pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotupenda hata akamtoa mwanawe pekee akatufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotufia tukapata kuokolewa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuokolewa dhambi zetu tukawa tumesafishwa, hatuna dhambi tena, ndio hata tukawa na raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuko hapa pia kumshukuru Mungu kwa yule ambaye ametutoa, maanake tumesafishwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia nitaenda kuongelea umuhimu wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na upendo tunapata kusamehewa na pia kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu ukapate kuokolewa katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii 17 inatuambia Mungu hakumtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili akaweze kutuhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitubebea mizigo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema wale wote waliolemewa na mizigo ile kwake naye atapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndo hata Mungu akawa na upendo akamtoa mwanawe pekee. Si rahisi sahihi mama ambiwe akatoa mwanawe pekee ili kwa dhambi zetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Wanaenda nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba Abrahamu alikuwa mwenye mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na fedha na mifugo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anasafiri na Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika kule, wale wachunga mifugo wa Abrahamu na Lutu wakakosana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Abrahamu alikuwa na upendo, alikuwa hawataki wagombane hata kosana cha undugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunaambiwa ya kwamba fileo, upendo fileo ni upendo wa ndugu na marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Abrahamu alikuwa na upendo huo, alikuwa hataki kukosana na rafiki yake, ndio akamwambia, mimi hata sitaki tufanye ugomvi, acha mmoja aende upande wa kuume na mwingine aende upande wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakapafumu upendo na wakaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi leo tunaambiwa ya kwamba tuko na upendo tunajenga amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na upendo, sisi tuko na amani.
Amen.
Ama nani ako na dukuduku moyoni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa na upendo kama kusameheana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na upendo tunasameheana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba hata kule mashuleni pia tusaidiane, ndo na wewe ukiishiwa siku nyingine utasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tukiwa na upendo tunajenga umoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko 2 tunaangalia wale vijana wanne ambao walikuwa wana rafiki yao alikuwa na ukoma na alikuwa wanampeleka rafiki yao kwa Mungu ili akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba walikuwa wana umoja na umoja wao ulidumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata alipofika katika ule umati pale kwa Yesu ambao alikuwa ameenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuta kwenye lango kuna umati wa watu, watu wamezingira zingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walikuwa na umoja, wakarudi wakasema tufanyeje? Wakashirikiana hata akapanda juu kwenye dari. Bwana Yesu asifiwe. Ili rafiki yao akaweze kuponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ni upendo, kwa sababu hata ingekuwa mwenzetu pia ni mgonjwa hapa, tungekuwa na upendo tukampeleka hospitali na akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walikuwa wanajaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliperform pia stoic love. Stoic love tunaambiwa ni upendo wa kujaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamjali rafiki yao, hawakutaka kumpoteza rafiki yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa ya kwamba walikuwa na imani, waliamini ya kwamba wakienda kwa Mungu, kwa Yesu na wakitaka uponyaji wataupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata sisi siku ya leo, vitu vyote vyako ambavyo unataka, mizigo yako yote ishushe kwa Mungu naye atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba vitu vyote ambavyo tuko navyo, huwezi, huna pesa, mwachie Mungu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nilikuwa nimeambiwa naja kuhubiri kuhusu upendo, lakini nilikuwa hata sijajitayarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikamwambia Mungu, Mungu wewe unakuachia wewe kila kitu na ukashughulikia, ukatume Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza, na nitahubiri vile ambavyo Roho wa Mungu ataniongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo machache, Mungu abariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwazima. Mwazima. Kwa majina yangu naitwa Susan Hamisi, nimeokoka na mpenda Bwana. Nimemwachia Bwana maisha yangu akapata kuyatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri. Nilikuwa niko chini ya mchungaji John Masha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie hata nisikie nakupenda. Mwambie nilikupenda kitambo lakini nilikuwa sitaki kukwambia nakupenda. Mwambie God loves you. God loves you. Mwambie wapendeza. Watu wengine hawaambii uko na wivu. Mwapendeza.
Upendo kama venye Julius ametangulia kuambia, ni bora kuwafundisha umuhimu wa upendo, nami niko hapa niwape faida za upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mmeambiwa kuhusu upendo kama ni nini, na mmeshika, sivyo? So bado tujue faida za upendo ni nini. Wamesema kuna umuhimu wa upendo, wakawatajia aina za upendo. Bado tujue faida za upendo. Ni nini unapata ama what happened after umempenda jirani yako ama umempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndio kitu ambacho ningetaka kusema, faida za upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ni kama yale mazao tunaopata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaopata kutokana na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda nikisema Bwana Yesu asifiwe, msema amen ya nguvu. Ile hata kama kuna shetani ili atoroke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. So faida ya kwanza ya upendo, upendo huleta uhusiano mzuri baina sisi kwa sisi, baina ya Mungu na wanadamu, na baina ya huo upendo wa kindugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo huleta uhusiano mzuri. Kwa hiyo ukiona pahali popote ama situation yoyote ama watu wote ambao hawana uhusiano mzuri, ujue kitu ambacho kimekosekana hapo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tulileta hii topic ya upendo. Madhumuni yetu ya kuleta hii topic ambayo ni walimu ambao ndio walipanga ni ya kwamba tukaweze kuwa na uhusiano mzuri, tuwe na upendo ili ulete uhusiano mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tu confirm, unaweza kuona kama naweza kuwa naongea maneno yangu. So tu confirm kwa Bible tujue kama ni hakika kwamba upendo unaleta uhusiano mzuri. To confirm from Judges 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Judges 11 tunaona story ya Yefta. Yefta ni Mgileadi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo alipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawaambia, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yefta alikuwa alizaliwa na mwanamke mwingine. Sasa alipozaliwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa kahaba, ndugu zake wakamfukuza, wakamwambia wewe hutarithi mali za baba yetu, wakamfukuza. Yefta akaondoka akaenda ishi huko msituni na akaenda ishi nchi ya Tobu, akaenda ishi na mabaratuli huko. Bwana Yesu asifiwe. Na Yefta wakaunda kikundi cha wapiganaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baadaye unaona pale kitabu kulikuwa kuna hizi kupigana, kabila hizi, kabila hii na kabila hii wanapigana. Sasa walikuwa ni hawa katika hii kabila ya Yefta na hao wengine wanapigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikabidi wakamuita Yefta, wakamwambia wakamsaidie. Na walipomfuata Yefta, Yefta akasema, nyinyi mlinifukuza katika nyumba ya baba yangu na mkasema sitarithi mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upendo Yefta akakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakaungana pamoja katika kupigana kule, katika vile vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapata kwamba hiyo ni faida ya upendo, sababu ilileta uhusiano mzuri tena. Watu ambao walikuwa wametengana wakarudiana vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiwa na upendo tutakuwa na uhusiano mzuri makanisani, nyumbani, shuleni. Tuweni na upendo ili tuweze kuwa na uhusiano mzuri. Tukuwe hakuna haya magomvi, sio kuna hivi kuna hivi. Hivyo vinaleta sababu ya kwamba hakuna upendo. Lakini tukiwa na upendo basi kutatokea na uhusiano mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako usisinzie, mnenaji anamaliza.
Usilale. Usilale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya pili ya upendo ni hii. Upendo unaleta ukaribu wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama venye mmeelezwa na wahubiri waliotoka hapa, wamesema kuhusu vile venye Mungu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukaleta ukaribu wetu, sababu dhambi ilitenganisha wanadamu na Mungu, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akapata kuturejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nowadays wanadamu wanaweza kuwasiliana tena na Mungu, lakini wanadamu ilikuwa hawezi kuwasiliana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upendo tunaona sasa tunaweza kuwasiliana na Mungu. Unaweza kuombea neno na kama vile venye umeomba Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tuweni na upendo, kwa sababu upendo unaleta ukaribu wetu baina ya sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukonfamu hiyo from John, 1 John 4:7. Walimu waweza kusaidia kutafuta hicho kitabu. 1 John 4:7.
Bwana Yesu asifiwe. First John 4:7. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mnaona kwamba tunaambiwa ya kwamba tupendane kwa sababu upendo watoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni yeye Mungu aliyeanzisha upendo.
Amen.
Wanadamu hatujaanzisha upendo. Yeye Mungu ndiye aliyeanzisha upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alianzisha upendo ili auvute ukaribu wetu. Sasa Onyesha Mungu alitupenda. Ili ndio maana hakutaka tutengane baina ya sisi na yeye. Ndio maana akamtuma mwanawe pekee ili tuweze kupata urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa upendo huleta ukaribu wetu na Mungu. Shikeni hii. Nimewaambia mara ya kwanza upendo huleta uhusiano mzuri. Mara ya pili nikamwambia upendo unaleta ukaribu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikeni hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikushika tu, pia mkitoka hapa mkaviperform. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha tatu ambayo ilikuwa ni lengo langu kubwa la kuongea ni kwamba Mungu huachilia karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimtuma mwanao wa pekee ili tuweze kupata ule urejesho. Lengo la Mungu ilikuwa ni kuleta hizi karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hana upendo hawezi kuwa na uhusiano na Mungu, hawezi.
Amen.
Kwa kama umeketi hapo, uwe mwalimu, uwe mchungaji, uwe mtoto, kama una upendo huwezi kuwasiliana na Mungu hivyo vyote. And I'm sure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Sasa ndio maana Mungu akataka tuwe na urejesho, yaani tuweze kuwasiliana tena baina ya sisi na yeye, ili akaweze kutoa karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo karama hizi ni kama zifuatazo. Karama ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wako na hizi karama tofauti tofauti, na si watu wazima peke yake, hata watoto. Mnajua watoto mko na hizi karama za kuponya, lakini kwa vile hamjajua kama mko na hizi karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu kwa kuwa alitupenda, basi aliachilia hizi karama ndani ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mko na karama za kuponya, lakini hamzishughulikii sababu hamjajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mjue ya kwamba mko na karama za kuponya, na hizi karama ni Mungu ambaye amepeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karama nyingine ni kama matendo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanafanya miujiza fulani fulani hivi, ambao ile ni karama ambao ama ni kama ni uwezo ambao Mungu aliachilia ndani ya mwanadamu baada ya kumpenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona hivyo penye love inafanya mambo makubwa. Unaweza kuona ni neno tu lenye leta fulani fulani, lakini ni neno ambalo lina nguvu fulani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karama nyingine ni kama karama ya unabii. Kuna watoto ambao Mungu aliwachagua toka walipokuwa tumboni mwa mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Akawachagua na akawafanya kuwa manabii wakubwa. Example tunamwona Yeremia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu alimchagua Yeremia alipokuwa mdogo? Simuona hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama huyo Mungu anasema ni yeye jana, leo na hata milele. Kama aliweza kumchagua Yeremia wakati huo, pia saa hii Mungu bado anachagua watu ili wakaweze kumtumikia. Anachagua manabii ambao hakuna watoto wengine wenye watachaguliwa mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tukapata kupendana. Kitu chingine Mungu anaachilia ile uwezo wa kupambanua roho. Kuna watu ambao ni wao wanaongea kwa lugha na kuna wengine ambao wana uwezo wa kupambanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hatuwezi kumwelewa Mungu kama hatuna roho yake. Tunasema ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Hatuwezi kumwelewa. Watoto tunaelewana hapo? Mwanielewa ama mwaniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Mpate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya tatu, ya nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba upendo unaleta maelewano na kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo unaleta maelewano na kusaidiana. Kuna watu ambao wanasaidiana, kuna watu ambao wanasaidiana ambao kuna maelewano mazuri kwa sababu ni upendo ambao umeingiliana kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tutakonfirm katika story ya Joseph. Unaona kwamba ndugu zake Joseph walimuuza Joseph, na baada ya kwamba alimuuza Joseph alienda ishi huko kwenye aliuzwa, na aliishi, na baada ya muda kukatokea njaa, ambao baada ya Joseph aliota ndio hii njaa ndio ikakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 7 ya njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona Ile nchi ambayo alikuwa anaishi ndugu zake Joseph, ndio hiyo njaa ilikuwa zaidi kule, ikabidi waanze kutafuta pale kwenye chakula. Wakatafuta wakaona ni huku kwenye Joseph anaishi, lakini hawakujua. Wakaenda wakapata chakula huko, na Joseph akawajua ndugu zake. Msishangae naongea kwa haraka sababu ya wakati hauendi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So akawa baada ya Joseph aliwagundua wale ndugu zake, akaagiza baba yao aje, baba yao akaja, hivyo ndo akawaambia mimi ndo Joseph. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba upendo wa ndugu ndio ulileta Joseph aweze kuwakubalia tena ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just imagine wamekuuza, hao ndio wamekufanya ukapita shida, tena unawakubalia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni upendo na si upendo wa kinafiki. Maana upendo wa kinafiki ni upendo ambao unapenda mtu ambaye anakupenda. Lakini huu upendo tunaozungumzia leo ni upendo unaotoka kwa Mungu, ambao sasa ni upendo wa kindugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawarudia tena ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So tunapata kwamba pendo la kindugu likapata tena kusaidiana na kukawa na maelewano mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemaliza, lakini naomba niwaulize kitu. Mhubiri wa kwanza amekuja hubiri, mhubiri wa pili akaja hubiri, na mhubiri wa tatu pia mimi nami nimetamatisha. Naomba kama watu wawili wasimame watuambie ni kitu gani ambacho ametoka nacho. Sitaki kuambiwa verse, sitaki kuambiwa story. Kitu ambacho umejifundisha na ambacho utatoka nacho.